Bana, ninalo gazeti la Nipashe.
Lete maneno.
Sasa gazeti la Nipashe Big Daddy na wasikilizaji wetu, ukurasa wa mbele linaandika ripoti maalum, migodi isiyo rasmi ilivyo kaburi kwa wachimbaji. Hii ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe asubuhi ya leo, ikielezea ni jinsi gani migodi ile ambayo sio rasmi inayochimbwa na wachimbaji wadogo wadogo ambayo imegeuka kuwa makaburi kutokana na vifo vingi kutokea katika maeneo hayo, kutokana na ukosefu au kuwa na vifaa duni, na ambayo imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa wachimbaji wadogo kupoteza maisha mara ambapo inapotokea wanaangukiwa na vifusi na ajali nyingine ambazo zingeweza kuzuilika kama wangekuwa na vifaa vya kisasa vya kufanya shughuli hiyo.
Hiyo kweli. Ya. Mm. Na unajua bahati mbaya sana, wachimbaji wadogo wengi hawana wataalamu wa kuwaonesha kwamba unajua kwa mfano madini ya vito na madini haya mengine, hata wakati mwingine hata uchimbaji wake unatofautiana.
Ndio. Ndio.
Kuna madini yanayochimbwa vertical na kuna horizontal, yaani wanakwenda alafu baadaye watakwenda labda hivi.
Yes, kwa kwenda chini. Au wale wengine wanasema ni open cast, yani anachimba tu
Yes, anachimba tu hivyo basi. Sasa bahati mbaya sana wanapoingia chini, labda alikwenda vertical alafu sasa baadaye anataka anyooshe aende mahali kutafuta mwamba hivi.
chini.
Kwa kawaida migodi huwe lazima ishikiliwe na nguzo ambazo zingine ni za asili.
Ndio.
Sasa unakuta kuna mwamba mwingine ambao ungeshikilia mgodi watu wanaupiga wanaupiga moto.
Unapiga moto.
Si unanielewa?
Unasema piga moto huwa hapo ndo kuna hela hapo ndo pana mali.
Piga moto. Hapo ndo pana mali pale. Watu wanapiga piga utambi pale, wanaachilia baruti. Sasa
Wanakuwa wanasema wameunyong'onyeza ule mwamba, kwa hiyo ni rahisi kubomoka.
yes, kubomoka.